Mambo ni moto kama pasi. State House imeanza kuchemuka. William Ruto has unleashed his dogs are now telling the affiliate parties in Kenya Kwanza, you are either deciding to fold these parties or we kick you out. When I was listening to Samson Cherargei coming out to say the time is now for these affiliate parties, in fact, calling village parties and these small, small parties to, of course, fold, or else they will not get the position of CSS or they will not get the position of the Speaker of the National Assembly. When Cherargei is saying this, is addressing specific individuals. Is addressing Moses Masika Wetangula with his Ford Kenya Party. And he is addressing Alfred Mutua. Alfred Mutua with his party. And several other individuals, like, for example, the Speaker of the Senate Assembly, Amason Kingi with his party. Whatever is happening now is that Ruto, macho yake inaona ODM peke yake. You saw even Gladys Wanga saying that hii serikali inakuja 2027 itakuwa in between ODM and UDA. And so Masika Wetangula, jipange kumaliza party yako ama utoke. The same to Alfred Mutua, the same to other parties. I want you to listen to Cherargei.
Wako Kenya Kwanza na UDA. We want to ask them wavunje hiyo chama ndogo ndogo, tuingie kwa meli kubwa ambayo inaitwa UDA. Ndio sasa tunapoenda hakuna haja tuko na meli kubwa na wewe unatembea na marekebu. We cannot be having a big ship and you are just having a boat. We want those small parties under Kenya Kwanza affiliates to fold themselves up. Let us form a UDA, na wale wasipovunja chama UDA na Rais William Ruto ikirudi 2027 hawatapata hata kiti ya waziri ama viti ya uspika. Ya tatu, mimi nataka niseme tunaunga mkono ile umoja ya UDA na ODM, ndio 2027 tuunde broad based government, tupatie Rais William Ruto two term, aendelee miaka 10 asukume, kwa sababu sioni wenye wanapingana naye. Ukiona ule Gachagua tulimfukuza kazi, hata huyu hawezi kuwa chairman ya Matanga ama chairman ya DIP. Ule Kalonzo hatujui kama anaenda mbele ama anarudi nyuma. Ule Matiang'i aliangamiza vijana wetu akiwa waziri wa usalama, huyo anatakana kutis ndio akuja aombe kiti ya urais.
No wonder today Moses Masika Wetangula was furious in Webuye, Bungoma County. He was like, my friend, nyinyi akina nani nyinyi mnasema one term? Na on my side maneno inaharibika.
Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia wewe, ukitaka kupiga kelele simama barabarani upigie magari kelele. We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do, to come to a funeral and conduct yourself in the presence of bereaved families. This we will not allow. Wale vijana hawajui nani amekufa, hawajui hizi familia. Governor, we must instill discipline in our community. Our MPs, we must instill discipline in our community. Ewe wichana ne masikano yokela. Ewe so manyilo luli wengene nefwe bakali. We will not allow this. And I want to speak very strongly on this.
Baba Askofu, muombee watoto wetu. Kama wewe ni mwanasiasa ukitembea na vijana, hata nikiwa mimi, waambie when we get to a funeral, keep your cool, you'll sing for me when we are done. Then they will do that for you.
And that is why Moses Wetangula today was like, ule mtu atasema one time hapa naanguka na yeye. So mliona vile alikuwa na lecture some young people there na some crowd kwa hiyo mazishi in Webuye, ati mimi nitawatumia polisi. Kile ambacho kinaenda kufanyika Kenya Kwanza ni kwamba kama uko na affiliate parties, join UDA. Kwa sababu kile ambacho kinaenda kufanyika, Ruto ashaamini kwamba zile affiliate parties waling'ang'ana nayo wakapata serikali, si watu tena, ODM ndio watu. Ndio maana tukiongea saa hii ni 50-50 negotiation. ODM 50, UDA 50. This notion of William Ruto believing that the vote he got in the year 2022, 7.1 million votes, and 6.9 million votes that Raila Odinga got. Ruto believed that the 6.9 million votes Raila got ilikuwa akina Gladys Wanga from Nyanza, Oburu from Siaya, and some silly politicians from somewhere in Nyanza. So they believe it is only Nyanza that is going to produce 6.9 million votes. I want to say, ole wenyu. Hata kama itakuwa ODM nusu ama UDA nusu, bado mnaenda nyumbani. Hakuna tisho hapo. Watu wanatishwa ni wale hawajui ba siasa. Hakuna tisho hapo. Kama Ruto alitangazwa na 7.1 million votes, Raila akifuata na 6.9 million votes, a range of 180 200,000 votes. And remember that time, the narrative was sweet. The narrative was so sweet. What is this miracle that is going to happen that now, after the narrative of William Ruto that made him to be declared a winner, backfired all of them, that now William Ruto is going to gain? So Ruto has realized he's going to gain automatically the votes